Vijana oye! Dodoma oye! Ndugu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, mlezi wa jumuiya zote za Chama cha Mapinduzi na mjumbe wa Kamati Kuu ya CCM, Comrade Dr. Bashiru Ally, ndugu makamu mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM, ndugu katibu mkuu wa Umoja wa Vijana, naibu katibu mkuu, ndugu mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Dodoma, ndugu wajumbe wa Secretariat ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, ndugu wajumbe wa Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa CCM, ndugu waalikwa, ndugu viongozi waandamizi wa serikali ambao wamepata fursa ya kuwa pamoja nasi, kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu, kwanza niwapeni pole ya safari kwa wajumbe wote ambao wamefika katika kikao hiki kikubwa cha kikanuni ambacho kwa pamoja tunakwenda kufanya maamuzi ya mabadiliko na mageuzi makubwa ya taasisi yetu ya Umoja wa Vijana kwa maslahi mapana ya chama chetu na serikali na taifa kwa ujumla. Lakini pia naomba niwapongeze wajumbe wote kwa kazi nzuri ambayo mmeendelea kuifanya mikoani na mawilayani. Niwapongezeni kwa kazi hiyo ambayo kwa kweli imeendelea kuonyesha uhai mkubwa wa jumuiya yetu. Ndugu Katibu Mkuu, vijana unaowaona hapa ni viongozi waandamizi wa jumuiya yetu mikoani. Na huko mikoani mimi nimepata fursa ya kutembelea baadhi ya mikoa na wilaya zote, na kwenye kila wilaya nimekaa siku moja. Nataka nikuhakikishie hili jeshi halitoshindwa vita yoyote, labda mseme tuache mashambulizi. Na vijana hawa wameingia wakiwa na dhamira ya kuisaidia serikali, wameingia wakiwa na dhamira ya kusaidia chama, wameingia wakiwa na dhamira ya kuisaidia nchi hii ili kuweza kuwa na ustawi kwa maslahi mapana ya vijana na taifa lote kwa ujumla. Lakini nataka niwaambie, pamoja na pongezi ninazozitoa kwa vijana wenzangu ambao wamepewa dhamana ya uongozi mikoani, zipo changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili. Changamoto hizi ninaamini wewe katibu mkuu pamoja na sisi viongozi waandamizi wa jumuiya kwa ngazi ya taifa tunalo jukumu la pamoja la kutengeneza mazingira bora ya viongozi vijana, kufanya mazingira yao ya uongozi kuwa ni mazuri ili tuweze kuwafikia kule ambako tungependa tuone kila siku. Wapo vijana wengi sana ambao wana moyo na morali ya kufanya kazi mikoani na mawilayani, lakini mazingira ya ufanyaji wa kazi hiyo yamekuwa ni magumu sana. Bado watu wanaamini umri ni kigezo cha kufanya kazi, na bado watu wanaamini uzamani ni sifa ya kufanya kazi, na bado watu wanaamini kwamba matabaka na kundi lenye nguvu ndio sababu ya kufanya kazi. Vijana wengi wasiokuwa na makundi, vijana wengi wasiokuwa na historia ya zamani ndani ya chama, vijana wengi wasiokuwa na mjomba na shangazi ndani ya chama bado wanapata mazingira magumu ya kufanya kazi kwenye maeneo yao. Kipindi chote kama mwenyekiti wa taifa wa Umoja wa Vijana nimekuwa mstari wa mbele kulinda heshima na hadhi ya vijana wenzetu waliopewa dhamana ya kuongoza. Na huko tumeweza kushauriana na viongozi wa chama, tumeshauriana na viongozi wa serikali ili vijana hawa waliopewa dhamana ya kuwatumikia vijana wenzao wapate mazingira bora ya kuwatumikia, na hii iwe ni dhamana ya kufungua milango ya vijana wengine kuaminiwa na kuona uongozi ni sehemu ya kutumikia watu na sio sehemu ya kutafuta fursa. Ndugu vijana wenzangu, leo tunapokwenda kufanya maamuzi makubwa katika kikao hiki cha Baraza Kuu, tumepata heshima. Chama chetu kimempa fursa kubwa katibu mkuu wetu kwa sehemu ya kikao hiki. Kwanza ni fursa yake ya kikanuni, lakini pia katibu mkuu ni mtendaji mkuu wa chama chetu. Anazo shughuli nyingi, lakini kipekee leo ameona ni vyema awe na sisi. Tumpigie makofi kwa hatua yake. Nilikuwa na wasiwasi sana kulingana na nature ya majukumu yake kama leo atapata nafasi au atatumia mwakilishi. Lakini mpaka asubuhi nilipofika yule mabadiliko nilifaidika sana. Nikasema kweli CCM yetu sasa tunakutana kazini. Katibu mkuu amekuwa na sisi, na ninawaambia kwa namna ambavyo amejipambanua, Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi na Halmashauri Kuu ya Taifa haikukosea na inaendelea kuwadhihirishia kwamba katibu mkuu wa CCM tuliye naye ni mtu sahihi kwa wakati, na ni mtu sahihi kwa mahitaji, na ni mtu sahihi kwa kile tunachokiona. Kwa sisi Umoja wa Vijana, kwa niaba ya taasisi, naomba nitamke wazi kwamba jumuiya hii inaipongeza Halmashauri Kuu ya Taifa kwa kumthibitisha kwa katibu mkuu wa CCM, lakini pia inaihakikishia kwamba tutampa ushirikiano kwenye kipindi chote ambacho atakuwa katibu mkuu wa chama chetu. Pamoja na kumpa ushirikiano yeye, tunatoa pongezi kwa viongozi wote walioshiriki kupatikana kwake yeye. Lakini pia tunaendelea kuwahamasisha viongozi wote wa chama na jumuiya kutambua kwamba chama ni utaratibu, chama ni viongozi. Tumpe ushirikiano viongozi wetu ili aweze kutimiza majukumu yake kwa kadri ya malengo na mahitaji ya chama kwa wakati tulionao. Ndugu vijana wenzangu, katibu mkuu ameeleza mambo mengi sana ya msingi katika hotuba yake ya bashirafu kabla hajanikaribisha hapa. Lakini nataka niwaambie leo tuna ajenda ya kusikiza hotuba, na hotuba ya katibu mkuu ndio dira na mahitaji ya Chama cha Mapinduzi kwa jumuiya ya vijana. Kwa hiyo nataka kila kiongozi wa mkoa asikilize na ajue chama kinachotaka tukafanye nini. Mimi nimetoa maelekezo mara nyingi, nimekuja mikoani mwenu mara nyingi, nimetoa maelekezo kupitia watendaji mara nyingi. Lakini sasa leo mtapata fursa ya kusikia chama kinatutaka tufanye nini. Yapo mambo ambayo tunayafanya, lakini inawezekana hatuyafanyi kwa ubora sana. Yapo mambo ambayo hatujayafanya kabisa, ni jukumu letu la kuambiwa ni yapi tutakuwa tufanye. Kwa naomba hotuba ya katibu mkuu itumike kama dira ya kutuwezesha. Katibu mkuu, nataka nikwambie pia, pamoja na assignments mbalimbali wanazozifanya viongozi wetu wa mikoa hawa, pia wanalo jukumu la kuitafsiri hotuba ya mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Mapinduzi aliyotoa katika mkutano mkuu uliotufanya sisi wote kuwa viongozi hapa. Na hiyo bado inaendelea kutafsirika kule na kazi kubwa inafanyika. Leo kuna viongozi wamefanya ziara, kuna Wanafanya elimu ya ujasiriamali mkoani, kuna viongozi wameanzisha miradi, na katibu mkuu amefanya uhakiki wa mali nchi nzima. Mali za umoja wa vijana ulizozipata leo tunapozungumza, tumeongeza mali zaidi. Ndani ya kipindi kifupi viongozi wa mikoa hawa wameenda kutafuta viwanja vingine na sasa wako kwenye hatua ya ujenzi wa nyumba za watendaji nchi nzima. Dhamira ya utekelezaji, dhamira ya mageuzi, dhamira ya mabadiliko ndani ya jumuiya ni kubwa sana. Wanachokihitaji vijana hawa ni kupata mtu sahihi kuwashika mkono, kuwalea. Umekuwepo utamaduni wa kuwavunja moyo vijana, utamaduni wa kuwahukumu bila kuwapa elimu. Mimi katika kipindi changu cha uongozi nasema ni vyema tukatenga muda mwingi zaidi kuelimisha watu kuliko kutumia muda mwingi zaidi kuwahukumu watu. Tukitumia muda wa kuwahukumu watu wengi, vijana wengi hawatafikia ndoto yoyote ya kisiasa. Na ndio maana katika kipindi chetu chote cha uongozi tunataka tuseme kwamba tutasimamia taratibu za kinidhamu pasina kukatisha safari ya kiuongozi yoyote katika sisi. Lakini ikionekana umeamua kwamba nidhamu kwako ni ndoto, tutakuondoa tu. Na tutakuondoa tu. Na katibu mkuu, wewe ni mjumbe mwenzetu wa kamati ya utekelezaji. Tutapofikia hatua ya kumuondoa mtu, mimi nadhani utaniunga mkono katibu mkuu, au sio? Watoke tu. Kama nidhamu ndio mila yetu. Kama tutakuwa ni taasisi ambayo haina nidhamu, taasisi ambayo watu hawaheshimiani, taasisi ambayo watu hawaamini katika maazimio ya vikao, taasisi ambayo watu hawaheshimu kanuni, hawaheshimu taratibu, hatuwezi kufanya chochote. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie, yule ambaye ataona taratibu kwake haziwezi kutekelezeka, nataka niseme hapa wazi kabisa, chama ni taratibu, chama ni katiba, chama ni nini? Ni miongozo. Asiyeweza atatupisha. Na kwenye hilo wala hakuna mjadala, na hata msipopiga makofi nadhani mmenielewa. Lakini pia katibu mkuu, taasisi hii ili iwe na tija ya kujiendesha lazima iwe na financial muscles, lazima iwe na uchumi imara. Na wewe ukiwa mwenyekiti wa kamati ya kuhakiki mali ulinihusia wakati wa makao makuu kusema, heri jumuiya yenu ni tajiri, hebu tafsirini utajiri wenu katika uhalisia ili muone namna gani naweza kufanya siasa yenye tija. Nataka nikuhakikishie katibu mkuu, tumeanza kutafsiri rasilimali zetu katika uhalisia wa kiuchumi, na huko tunakokwenda, dhamira yangu na dhamira ya wenzangu wote hawa, nataka ifikie wakati Chama cha Mapinduzi kiseme vipeperushi jukumu la umoja wa vijana, mafuta ya magari jukumu la umoja wa vijana. Tunataka tufikie hatua ambayo umoja wa vijana utasaidia Chama cha Mapinduzi kwa gharama ya fedha na rasilimali katika kufikia malengo ya kuanzishwa kwake. Lakini pia naomba nichukue fursa hii, katibu mkuu amekupongeza kwa wale waliochukua kwenye chama, lakini naomba nitoe salamu zangu za pongezi kwa mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa kweli imani aliyoonyesha kwa vijana haina kifani, kwa sababu katika teuzi za hivi karibuni ile ilikuwa ni tsunami. Ukiwaangalia maafisa tarafa, ukiwaangalia makatibu tawala, ukiwaangalia wakuu wa wilaya, ukiangalia wakurugenzi, asilimia karibia 40 ya wote walioteuliwa wanatoka kwenye baraza la umoja wa vijana. Na hii ni ishara kwamba wazee wangu, viongozi wangu, mna imani kubwa sana na vijana wa chama chetu. Lakini vijana kuaminiwa kwetu ni deni kubwa sana, na nataka niwaambie, usije ukaaminiwa ukadhani kwa sababu ya degree yako na masters yako ndio maana umeaminiwa. Wenye degree na PhD ni wengi, kwa nini wewe? Usije ukaaminiwa eti kwa sababu wewe ulikuwa unaimba sana kwenye vikao vya CCM. Hapana, wapo wengi walikuwa wanaimba, lakini umeaminiwa wewe. Usije ukaaminiwa ukadhani kwa sababu wewe uko karibu sana na viongozi. Hapana, wapo walio karibu na viongozi kuliko wewe, hata wake zao wanapenda kuliko wewe. Umeaminiwa kwa sababu chama hiki, serikali hii inaamini wewe kwa ujana wako, kwa fikra zako, kwa maandalizi waliyofanya juu yako, utakuwa msaada kwa chama na taifa lako. Kwa hiyo tungependa viongozi wote vijana mlioaminiwa mkatafsiri imani hii kwa vitendo. Acheni ujuaji, acheni kiburi, acheni ufukuri. Nendeni mkawatumikie Watanzania pasina kujali hali zao za maisha. Na kijana mmoja anayeaminiwa leo anapoiharibu imani hiyo, anafunga imani ya vijana wengi nyuma yake. Itafikia wakati watu watashindwa kuwaamini vijana wengine kwa mfano wa tabia ya kijana mmoja. Na hii ni dhambi kubwa ambayo sitoruhusu kijana yoyote aliyepewa imani na rais ama chama chetu kuwa sababu ya vijana wengine kutoaminiwa. Na ndugu katibu mkuu, wewe kama mlezi wa jumuiya hizi, ningeomba sisi kama jumuiya ya vijana sasa tunaenda kuanzisha utaratibu wa kuwa na UVCCM alumna, ambao vijana wote walioko serikalini na walioko kwenye chama waliopitia kwenye jumuiya tutakuwa tunakutana mara mbili kwa mwaka. Hivyo wale ambao ni wabunge, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, wakuu wa mikoa, wote tutapata fursa ya kuwa tunakutana nao, na hapo tutakuwa tukiambizana mbichi na mbivu. Wanaotuvuruga tutawaambia hapo, na wanaotuimarisha tutawapongeza hapo. UVCCM alumna itawaleta pamoja zama zile, zama zilizopita, zama hizi na zama zinazokuja. Lengo tutakuwa na forum ya pamoja ya kuelimishana, kushauriana na kuimarishana kama viongozi. Lakini pia naomba nichukue fursa hii kuwaambia vijana wenzangu, hawa vijana walioaminiwa serikalini na ndani ya chama, tunalo jukumu na wajibu wa kuwaimarisha kwa kuwashauri, kuwapa ushirikiano na kuwatia moyo ili wafanye vizuri zaidi na waendelee kufungua milango ya vijana wengine kuaminiwa. Nataka niwaambieni, imani ya chama chetu kwa vijana Na imani ya serikali kwa vijana ni kubwa sana. Uamuzi tunao wenyewe kuendelea kuaminiwa ama kuacha kuaminiwa. Lakini Mheshimiwa Rais na Katibu Mkuu wamejipambanua na wamekuwa wakisema kwenye kamati kuu, tumejipanga kuimarisha succession plan, na when we talk of succession plan, UVCCM is the priority and part and parcel of the succession plan in our party. Kwa hiyo ni vyema sana sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi tukajiandaa kisaikolojia kuwa sehemu ya urithi wa uongozi na misingi ya chama chetu katika zama zijazo. Ndugu Katibu Mkuu, nisingependa kukuwekea maneno mdomoni kwa sababu unao ujumbe mahususi kabisa ambao ungependa uwe portrayed leo hapa. Ndugu vijana wenzangu, leo ni siku ya uchaguzi pia. Nataka niwaambieni, mimi naamini nyinyi wote mna sifa wote, na ndio maana Halmashauri Kuu ya Taifa iliwateua kugombea nafasi hizi mlizonazo leo. Nataka niwaambie, katika nyinyi hakuna mwenye kasoro. Nyinyi wote mna sifa. Kikao kilichokuamini kukuleta humu ndani ndicho kikao hicho kilichokupa rekodi ya wewe kuwa mtu bora na mtu safi wakati wote. Na kwa sifa hiyo basi, leo tutapewa fursa ya kuwachagua wenzenu ambao wanaweza kutusaidia majukumu. Watu ambao hawatakuja kutuletea makundi, watu ambao hawatakuja kuleta maslahi ya watu binafsi kwenye vikao, watu ambao watakuwa na vifua. Narudia, vifua. Nasema mara ya tatu, vifua. Msituletee makasuku ndani ya kamati ya utekelezaji. Msituletee vibaraka ndani ya kamati ya utekelezaji. Msituletee dealers, watu watakuja kwa ajili ya dini ndani ya kamati ya utekelezaji. Tuleteeni watu wazalendo wenye moyo na vifua vya kubeba hisia, matamanio na siri za vikao vya Chama cha Mapinduzi. Viongozi ambao tunaweza kuwatuma popote, viongozi ambao wanaweza kusimama popote na wakabeba heshima ya chama chetu na jumuiya yetu. Msituletee watu ambao mmekunywa nao soda jana. Msituletee watu waliolipia nauli za kuja hapa. Msituletee watu ambao wamewazimeni mashati ya kuvaa kwenye kikao. Msituletee watu ambao mmesoma nao shule. Msituletee watu ambao nyinyi mnajua mmekutana nao wapi. Tuleteeni watu kwa sifa, uwezo, utayari, uzalendo na wajibu wa kuisaidia jumuiya hii. Nataka niwaambieni, mkichagua kamati ya utekelezaji ya hovyo, nitaitisha baraza kama hili hili na katibu mkuu atakuwa hapo, tutaifuta, tutachagua nyingine mpaka siku tutakapoona serikali. Ndiyo, haya ninayasema kwa sababu ndio dhamira ya katibu mkuu wa CCM. Anataka kuona jumuiya imara inayotafsiri maono ya chama kwa vitendo. Hatuwezi kutafsiri maono ya chama kwa vitendo kama tuna watu wababaifu, wadhaifu, biskuti biskuti hivi. Hatuwezekani. Tukiwa na viongozi biskuti, taasisi inakuwa biskuti, mvua ikinyesha tunalainika wote, na mnipigie makofi, nimewambia ukweli. Kwa hiyo ni vyema ikitokea fursa ya kugombea, kila mmoja ajitokeze, na kanuni ya uchaguzi itatuongoza kuteua wale ambao watapendekezwa, kisha tupige kura kwa uwazi. Na jumuiya hii haitaongozwa kwa ramli, itaongozwa kwa uwazi. Baada ya maelezo hayo, Katibu Mkuu, nataka nikuhakikishie jumuiya hii itaendelea kuwa mstari wa mbele na jeshi la Chama cha Mapinduzi kwa maana ya kulinda hadhi ya chama, kuilinda serikali na kuisemea popote. Lakini pia iko tayari kushirikiana na wewe na kupokea maelekezo yote ambayo utaona yanafaa kwa muda huu na wakati mwingine wote kwa ajili ya maslahi ya chama na serikali yetu. Lakini pia naomba nikusisitizie jambo la msingi kabisa kwamba jumuiya hii ni imara. Vijana hawa ni wamoja, tunapendana, tunashirikiana, tunawasiliana, tunashauriana. Baraza hili ni la wamoja. Sasa naomba mniambie, nimewasingizia ama kweli tuko wamoja? Mwangalie jirani yako, sema anatuzingua huyu. Jamaa, tuko wamoja au tumegawanyika?